Hii ni UhondoTV, jina langu ni Fadhili Komba na kupitisha katika andiko la Hamis Kigwangalla, andiko hili ambalo limepewa jina la nje ya boksi. Mheshimiwa Hamis Kigwangalla, mbunge wa Nzega Vijijini, ulichapisha andiko hili kupitia mitandao yake ya kijamii. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Hamis Kigwangalla, aliposti picha ikimuonyesha yeye pamoja na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye pia ni mbunge wa Nzega, na ameonekana pia kwenye hii picha Mheshimiwa Lukuvi, na kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: napenda kuona watu wapya wakitamani kuingia kwenye siasa. Natamani waingie wale wenye nia njema na wenye sababu sahihi. Sababu nchi inahitaji viongozi, tunahitaji kuandaa viongozi wa kutosha ili tuwe na machaguzi sahihi wakati wote. Nafahamu kuna wengi wanaingia kwenye siasa all for the wrong reason. Wengine wakidhani kwenye siasa kuna pesa, kwamba siasa inalipa. Hii ni mentality ya hovyo sana, na wa hivi huwa nawaomba Mungu awazuie wasitoboe. Kuna watu wataninanga kwa kusema hivi, lakini ndio ukweli. We need leaders. Ujifunze sifa za kiongozi ni zipi ili uelewe tofauti ya haya mambo. Kama siasa mbaya, mbona sisi hatutoki? Tumeng'ang'ania humo. Binafsi mtazamo wangu ni kuwa sitoki kwa sababu naipenda nchi yangu, na ninaamini na uchungu wa dhati na nchi yangu, na nina kiu na uwezo wa kuijenga. Nikitoka nimwachie nani sasa kazi hii nyeti? Halafu niende wapi wakati nimekulia humu kwenye uongozi? Aidha huwa najiuliza mbanga nilizopitia mpaka kufika nilipo. Nawaza hivi kumfinyanga kijana mwingine mpaka ukapate mtu mzima aliyeiva na kukomaa kiuongozi kama Kigwangalla ni rahisi kiasi hicho? Kwa hakika ni uwekezaji wa muda mrefu na sio kazi rahisi. Siku niamke niseme sigombei, wakati ndiyo nimefikia umri wa busara sasa. Nimejenga uzoefu wa uongozi kwa kukosea na kujirekebisha, kwa kugombana na kupatana, kwa kushinda na kushindwa. Nitakuwa sio tu nimewaangusha wananzega wenzangu na Watanzania, bali pia mfumo mzima wa chama na serikali unaoandaa viongozi wa nchi. Huu ni moyo wa uzalendo na ni busara ya kiuongozi tu, sio tamaa ya madaraka. Huwa nawaeleza wananchi wenzangu wa Nzega kuwa viongozi wanatengenezwa. Wao wamenijenga mimi kufika hapa nilipo. Je, wanataka waanze upya kutengeneza mwingine ama wataendelea na sisi waliotuandaa kwa muda mrefu sasa? Tukifika hapa huwa hawafanyi makosa. Hii ni kazi inayoongea. Aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boksi, aka hashtag siasa ni vitendo, aka hashtag kazi inayoongea. Akaposti tena, hii ilikuwa Juni 30 pia mwaka 2025. Aliposti kipande cha video kikionyesha akiwa gari inatembea na kama kijijini hivi, na kuandika siasa sio pesa, kushinda uchaguzi sio pesa, ni uwekezaji wa muda mrefu wenye mahusiano na ujuzi wa kufanya kampeni na kupanga mashambulizi kimkakati kuhakikisha ushindi unapatikana. Wanasiasa wazuri wanaanza kuwa na passion ya uongozi kutoka moyoni. Hawaanzi kuwa na pesa kwenye wallet kama kuwa na kiu ya kutaka kupata pesa kutoka kwenye uongozi. Ukitaka kufanikiwa kwenye siasa unatakiwa uwe na mindset sahihi. Wengi nimewaona wakiingia na kupotea kwa kuwa hawakuwa na mindset sahihi ya viongozi. Viongozi wanakuwa wanaipenda haswa kazi ya uongozi. Wanawapenda watu wanaowaongoza kwa dhati ya moyo. Wanaipenda ardhi yao kwa dhati. Viongozi hawaingii kwenye siasa kutafuta ajira ama cheo. Wanaingia kwenye siasa kuhudumu, kutoa mchango wao kwenye kuboresha maisha ya watu wa nyumbani kwao.
Wanajitoa kikweli kweli kwa ajili ya nyumbani. Baada ya kuchukua fomu nilienda kushiriki mazishi ya mama mzazi wa diwani wetu Mheshimiwa Lufunga Kasheshi. Mji wake uko pembezoni kabisa mwa kata ya Mbagwa na jimbo, yani very remote kijijini Nkuge. Miaka kadhaa iliyopita barabara iliishia kijiji cha Mbagwa, makao makuu ya kata tu. Nilikaa kikao na wananchi wa Mbagwa, nikawaomba tupasue barabara zetu wenyewe. Wao wakafyeka miti na mimi nilileta mitambo ikapasua barabara. Tulifanya hivyo. Leo hii kuna barabara kutoka makao makuu ya kata kwenda kwenye kila kijiji cha kata hii. Nimekuta kuna taksi zimefika msibani Nkuge. Leo hii vijiji vyote vya kata hii vina umeme, vina maji, vina shule ya msingi. Vijiji viwili kati ya vinne vina zahanati safi, na tumeanzisha mradi wa kujenga kituo cha afya makao makuu ya kata. Tumekamilisha ujenzi wa sekondari ya ufundi katani Mbagwa. Awamu ijayo ndoto yangu ni kufanya iwe high school. Wagombea wanapita kuomba kura na kutukana sijafanya kitu wakiwa na taksi zao. Hawajui hata nisingetoa pesa yangu mfukoni kukodi magreda kupasua barabara hizi, wasingeweza kufika huko Nkuge, Medu na Nongu kumwaga hizo 2000 na 5 5 zao. Sema ninafurahishwa sana na wananchi wanakula hela zao na kuang'onga, sababu hakika kazi yetu inaongea. Aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boksi, aka hashtag siasa ni vitendo, aka hashtag kazi inaongea. Hili ni andiko la nje ya boksi ambalo huliandika mbunge wa Nzega Vijijini Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla.